Hizi ni sababu zinazofanya unashindwa kufanya mauzo katika akaunti yako, hupati wateja, na haijalishi kiasi gani unajitahidi kupost, lakini still hupati wateja katika akaunti yako. Naitwa Duka Huru na hii ni channel yako wewe mwanafamilia kujifunza kuhusu biashara mtandao, fursa zilizo katika mitandao na namna ya kupata matokeo kwenye mtandao. Kama bado hujasubscribe na kusi subscribe ili usikose content kama hizi za wewe kujanjaruka, kupata knowledge, kupata ujanja zaidi wa kufanya biashara yako katika mitandao. Umefungua akaunti yako mtandaoni, kila siku unawapostia watu bidhaa zako, unaposti huduma zako, unaposti bidhaa, unaposti huduma. So hiyo ni sababu mojawapo inayokufanya unashindwa kupata wateja, kwa sababu unaonekana ni kama unaforce watu. You look too pushy. Kila siku unaposti bidhaa. Do you think watu hawajui kama unauza nguo? Do you think watu hawajui kama unauza viwanja? Do you think watu hawajui kama wewe ni mwalimu? Lakini kila siku unalazimishia, unalazimishia, unalazimishia. So watu wanaona kama wewe unakilazimisha kwetu, it means hakina manufaa kwetu, kina manufaa zaidi kwako wewe. Means wewe unanufaika zaidi yetu sisi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuja kukinunua. So cha kwanza, haupati wateja kwa sababu you look too pushy. Unalazimishia sana, umeposti, unaposti, unakazania. No, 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 no. Why push kila siku wakati hauonyeshi manufaa? Badala ya kuonyesha kila siku kwamba unaweza kuposti bidhaa au huduma zako, tuonyeshe, tupostie posti zinazoonyesha manufaa au faida utakayopata kwenye hizo bidhaa au huduma yako. Kwa hiyo cha kwanza kinachokufanya ukose wateja ni kwa sababu you look too pushy. Unaonekana unalazimishia sana. Sababu ya pili ambayo inakufanya upate wateja wengi kwenye mtandao ni kwa sababu hauna consistency. Na sizungumzii consistency ya kuposti kila siku. Kuna mtu mmoja alinifuata DM akaniambia watu hawaposti, wanabandika. Watu hawaangalii consistency kwenye ubandikaji wako. Hapana. Watu wanaangalia consistency ya kitu ulichokisema mwanzo, ndio hicho kitu unakisema kila siku. Mara kwanza ulisema nini, sasa hivi unasema nini na baadaye utasema nini. Hauna consistency ya sentensi zako. Leo umesema hivi, kesho umesema hivi, kesho umesema hivi. Unazagazaga kila mahali. Kwa hiyo watu wanaona wewe sio mtu makini, hauna umakini wowote. Jambo lingine linalofanya ukose wateja kupitia mitandao ya kijamii ni kwa sababu hauna referral nzuri. Wateja wengi umewahudumia lakini umeacha wamepotelea hewani. Haujawahi kutumia wale wateja kwa sifa nzuri, kwa kuwaomba kwa namna yote wakusemee maneno mazuri kwa wengine ambao wanataka huduma kama za kwako. So ni kama vile umetengeneza wateja alafu umewaacha wamepotea hewani. Means hauna mtu msemaji wa biashara yako vizuri. Jambo la tatu, content zako hazina thamani ya hela unayoitisha. Content zako lazima ziwe zina value kulingana na ile hela unayoitisha. Ukiuza nguo 100,000, ukiuza nguo 50,000, ukiuza 60, lazima ufanane. Ndio maana katika kupiga picha quality, katika kutengeneza content, katika kutengeneza maudhui, lazima utengeneze maudhui yanayofanana na value ya kitu unachokiuza, kitu unachokichaji, gharama unayoitisha lazima zifanane na content unazoposti. Kwa hiyo upati pia wateja kwa sababu content zako unarashia rashia tu mradi umeposti, ndio maana hazina value. Sababu nyingine inayofanya unakosa wateja kupitia mitandao, unaonekana ni wa bei rahisi sana mpaka unaonekana you are too fake. Kuna wateja ambao wanaangalia bei ulioichaji na kitu unachosema unakiuza. Na hapa nazungumzia hata macoaches wengi. Coach anaandaa kozi, alafu anasema kozi itakuwa shilingi kadhaa. Kozi aliyoitangaza inakuwa ina maudhui makubwa, ina mantiki kubwa, lakini hela aliyoichaji kwa ile kozi haifanani na ile kozi aliyoisema, kwa sababu you look too cheap. Bei yako na wewe mwenyewe hazina mwingiliano. Kwa hiyo watu wanaacha kununua kutoka kwako. So hizi ni baadhi ya vitu ambavyo vinafanya ukose wateja. Nimepata maoni, asanteni kwa ujumbe wenu na comment na nini cha kupost, cha kuwafundisha. Hii ilikuwa ni moja ya request yenu, mlisema niwaambie baadhi ya vitu kwa nini mnakosa wateja na namna ya kufanya au kuviacha. So I hope wewe uliomba kufikishia. Na wewe kama una request yako niambie kwenye comment, nitakutengenezea video right away, nitakupostia ili ujifunze ni vitu gani vya kukufanya uboreshe biashara yako au uendelee. Asante sana, naitwa Duka Huru. Asante kwa kuangalia. Subscribe, share video hii, tupe alama ya like ili uipe video hii nafasi ya kufikia watu wengi zaidi. Share pia na marafiki zako waendelee kujifunza. Naitwa Duka Huru, until next time. Bye.